Nitamwambia vile nimeona hapa, na yeye pia amekuja hapa. Alikuja hapa akajionea yeye mwenyewe. Sasa kazi yangu ni kumsaidia, kumkumbusha, ndiye ajue lazima tutaweka pesa hapa. Ninajua rais wetu ni mtu ambaye anasikiza haraka sana. Kwa hivyo vile nimeahidi ndugu yangu, ile shida ya maji lazima tupate suluhisho, lazima tutatue, na niko na hakika hata tutangoja ile supplementary budget ya kwanza tutafanya mwaka huu, lazima tuweke pesa ya kutosha ya kuanzisha hiyo mradi, mpate maji hapa Bangal. Hamuwezi kuwa na maji kidogo kama ile nimeona, ambaye hapo ni ng'ombe inaenda maji, hiyo ngamia yote, binadamu pia. Hapana, lazima tutafute njia ingine ya kuleta maji hapa. Na hata vile Mheshimiwa Ali Wario alisema tutatafuta ingine permanent solution. Tuko na watu tunawaita development partners ambaye wanatupatia pesa. Hata hapo mimi ndiye ninaweka sign ile pesa yoyote kuingia hii nchi lazima Mbadi aseme ni sawa, lazima niweke kidole. Kwa hivyo hata hapo wenzangu, tutakaa chini tuone ni miradi gani ya maji inaweza toa permanent solution kwa hii sehemu, tuwawekee hawa watu watupatie pesa, tuweke maji ya kudumu. Mimi nimeambiwa shida ya hapa ni maji, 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 maji. Mara ngapi? Mara tatu. Hiyo ndio Dr. Nur amesema. Hata hizo vitu zingine tutaangalia, lakini maji ni muhimu. Hata mimi nimefika hapa karibu nilie. Ninaona hawa wamama wako beautiful zaidi. Sasa wakipata maji si watakuwa hata beautiful zaidi? Mtakuwa beautiful kupita kiasi, si ndio? So hiyo ninasema mimi kama waziri wa fedha nitaongea na rais nikirudi Nairobi, tuweke pesa ya kutosha. Tutaanza na supplementary budget, tuweke pesa pale mmeitwa ni Lagatula, tuweke pesa hapo ya kutosha ili tupate maji ya kuingia hapa. Hata tutafanya last mile connectivity, maji toke huko mpaka ifike hapa. Alafu tutatafuta pesa kutoka nje tuweke tena mradi ingine ya kudumu ili Bangal na sehemu hapa yote the surrounding wakuwe na maji. Unajua sisi kazi yetu muhimu ni kudumia wananchi, lakini huwezi kudumia watu ambao ukutana na, lazima ukutane na watu wale unawahudumu, si ndio? Ndio ujue shida yao ni nini, utambue shida yao, ndio utapata suluhu ya kutatua. Hiyo ndiyo sababu siku ya leo nimerudi hapa tena. Na ukifika Tana River ndio utajua kuna ubaguzi sana Kenya hii. Unajua tumeishi mpaka tunafikiria ya kwamba ni haki kwa watu wengine kutoa ushuru na watu na wapati maendeleo, na watu wengine kazi yao ni kupata maendeleo. Mungu ndiye alituweka Kenya hii. Hakuna mtu alifanya application akuwe Mkenya. Sisi zote ni Wakenya kihaki, na tuko na nchi moja. Hatuna nchi mingi, hatuna nchi 47, hizo ni macounties. Lakini nchi ni moja, serikali ni moja huko juu. Na hiyo serikali ni inasanya ushuru ya Wakenya. Mnalipa ushuru hapa, ukinunua sukari unatoshwa ushuru, ukipanda gari ushuru, hata pikipiki ushuru, ukinunua chumvi ushuru. Na hiyo pesa inapelekwa Nairobi. Na mko na haki, lazima mpate Shares kutoka kwa hiyo pesa. Wale wanaongea juu ya shares ati wao ndio kwa na shares, na kila mtu Mkenya yeyote hata mdogo zaidi akinunuliwa pads zile za mtoto inalipishwa ushuru. Hata mtoto wa miezi moja analipa ushuru. Na unasema watu wengine wako na shares na wengine hawana shares. Sisi zote lazima tuwaambie hao watu wako na fikira mbovu. Sisi zote wa Kenya, sisi tuko na shares katika hii nchi yetu. Na hiyo ndio sababu viongozi lazima watembee, waende kwa wananchi, wajue ni shida gani wananchi wako nayo. Kuna watu wengine wako na stima mpaka kwa manyumba zao. Kuna wengine wako na barabara ya lami mpaka nyumba zao. Kuna wengine wako na maji ya freji mpaka nyumba zao. Alafu hapa Bangal mnatembea kilomita 76, 79, 80 kilometers karibu kutafuta maji kutoka Garissa. Hiyo si hakia. Hiyo si hakia, na lazima serikali, na tumekuwa na independence kutoka 1963, ni 65 years. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Lazima tubadilishe vile governance ya nchi inaendeshwa.